Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Neno lako likawe ni upanga ukatao kuwili. Neno lako likapenye ndani ya mioyo ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yoyote asipitwe na kila ambacho Mungu anataka kukifanya, umguse mmoja baada ya mwingine. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Sema, e Bwana Yesu, nisikie kile ninachopaswa kusikia, nione kile ninachopaswa kuona kupitia neno lako, lisinipite, katika jina la Yesu, amen. Siku ya leo somo ambalo tutaenda kujifunza, title yake inaitwa vitu vya kuzingatia ili ndoto iliyo ndani yako iweze kutimia. Na ninapozungumza kwa habari ya ndoto, ninazungumza kwa habari ya maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Sio kila mtu ambaye anashuka futi 6 kaburini ni kwamba ametimiza maono au ndoto iliyo ndani yake. Wengi wanaondoka hapa duniani wakiwa hawajatimiza ndoto za kimungu zilizopo ndani yao. Na Mungu akaona hivyo, hataki wewe uwe mmoja kati ya hao watu wanaoondoka hapa duniani bila kutimiza ndoto zao. Mungu anataka wewe uwe mmoja kati ya watu ambao wanatimiza ndoto za kimungu hapa duniani. Ndio maana ametupa somo ambalo linasema vitu vya kuzingatia ili ndoto iliyopo ndani yako itimie. Bwana Yesu asifiwe. Na watu watakaozingatia hivi ambavyo naenda kujifunza ni watu ambao wataenda kumuona Mungu kwa ukubwa sana kwa ndoto zilizopo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kujifunza kwa mifano ya kibiblia na tutaenda kuangalia neno la Mungu linazungumza nini kuhusiana na ndoto ambayo ipo ndani yako. Hakuna mtu hata mmoja ambaye analetwa duniani akiwa hana ndoto ndani yake. Ndio maana ndani yako ukikaa kuna picha huwa inakuja. Kuna aina ya maisha ambayo unayaona ndani yako, ndani ya nafsi yako. Wewe ukikaa unahisi ni mawazo ya kawaida, lakini hiyo picha ambayo inakuja mara kwa mara ndani yako ni ndoto ambayo Mungu ameplanti ndani yako. Ndio maana toka ukiwa mdogo hicho kitu hakiondoki. Kuna aina ya maisha unajiona kabisa you deserve, lakini ukijiangalia hata 30% ya hayo maisha bado hujafika. Lakini ndani yako unaona kabisa I deserve this kind of life. Maana yake katika ulimwengu wa roho ni picha ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na wengine una picha kubwa kiasi kwamba unajiambia, mimi naota bwana, na daydream, hiki kitu sio kweli. Yaani unawaza vitu vikubwa ukikaa peke yako, unaona ni vitu vya kawaida, lakini ni picha ambayo haiondoki ndani yako. Mungu ameiplant kama mbegu ndani yako, inasubiria manifestation. Muulize mwenzako, wewe ndani yako una picha gani? Usisubirie jibu akujibu, lakini wewe muulize tu. Utakuta ana picha kubwa mno, lakini cha kushangaza miaka inapita, miaka inaenda, kwa nini hiyo picha haiwi halisi? Tunatamani kuwa na kanisa ambalo linaishi ndani ya picha ambayo Mungu ameweka ndani yao. Hatutamani kuwa na story.
Hatutamani kuona tu kwa wengine, tunatamani hizo picha na sisi tuziishi hizo picha ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nifungulie kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 21. Kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 21. Fungua neno la Bwana. Kama una Biblia hapo ulipo, fungua kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 21. Naomba nisomewe.
Kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Neno la Mungu linasema vitu vingi ambavyo vinatokea mwilini vinaanzia kwenye moyo wa mtu. Chochote ambacho unakiona mtu anakimiliki mwilini kilianza moyoni. Ndio maana neno la Mungu linasema linda moyo wako kuliko chochote ukilindacho, kwa sababu ndiko itokako chemchem ya uzima. Kwa chochote ambacho kina manifesti katika natural realm kwenye maisha ya mtu kinaanzia moyoni. Kwa hiyo ndoto ili iweze kutimia, kitu cha kwanza inategemea status ya moyo wako. Muulize mwenzako, status ya moyo wako ikoje? Au tumwambie Mungu adhihirishe, ziwe wazi, mioyo ya watu ifunuliwe, tuanze kuisoma. Bwana Yesu asifiwe. Mtakimbiana. Mtakimbiana. Kwa hiyo chochote katika maisha ya mwanadamu kinaanza ndani ya moyo wake. Lakini neno linatueleza, linasema kuna kitu na kishangaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna hila nyingi mno. Sasa swali la kujiuliza, hizi hila ambazo zipo katika moyo wa mwanadamu zinatoka kwa Mungu? Jibu ni hapana. Ndio maana neno la Mungu linasema tuvae silaha zote za vita tupate kuzipinga hila za shetani. Kwa kitu cha kwanza ambacho kinazuia ndoto za watu wengi, wanahakikisha wanakutengenezea hila ndani ya moyo wako, na hizo hila zinaanza kupata nguvu ya kucontrol moyo wako, zinaanza kupata nguvu ya kutawala moyo wako. Sasa swali la kujiuliza, hila ni nini? Maana tunaweza tukawa tunazungumza kwa habari ya hila, mwingine haelewi maana ya hila ni nini. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza wametumia neno plans. Many are the plans of person's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Anasema ukiangalia kwenye moyo wa mwanadamu kuna mipango mingi mno, lakini katika hiyo mipango hakuna mpango hata mmoja wa Mungu. Haitoki kwa Mungu. Na huyu mwanadamu kwa sababu hii mipango tayari inadominate moyo wake, anaanza Kuifanyia kazi mipango ambayo sio ya kimungu. Na hizi hila zipo kwenye makundi matatu. Hii mipango ambayo inatembea ndani ya moyo wa mwanadamu ipo kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni mipango ambayo binadamu mwenyewe anajitengenezea, ambayo sio ya kimungu, yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Kuna vitu unatamani sana kufanya, lakini Mungu akiangalia hivyo vitu haoni mpango wake hata mmoja. Na kanuni ya ulimwengu wa roho inasema ni shauri la Mungu tu ndio litakalosimama. Mipango ya kwako haitasimama. Ndio maana kuna wengine mnakuja mnaomba kila siku, mnafunga kila siku, lakini Mungu akiangalia prayer point zako ni hila za kwako wewe mwenyewe, sio mipango ya Mungu. Na mtumishi wa Mungu kama hajapata mafunuo atakuombea mpaka jasho linatoka. Kama ana kipara kama mimi mpaka jasho linavuja kwenye kipara. Wazee wa kanisa mnanicheka eh? Bwana Yesu asifiwe. Kila siku nakuja tunaomba, tunabandika na mkono, lakini kumbe ndani ya moyo wako ni hila za kwako wewe mwenyewe umejitengenezea. Ni mipango ya kwako wewe mwenyewe umejitengenezea. Lakini kundi la pili la hila ni hila ambazo zinatoka kwa shetani. The plans that are coming from the devil. Shetani anahakikisha anakutengenezea mazingira kuwa na mipango mingi, lakini katika ile mipango ambayo anakutengenezea hakuna hata mpango mmoja wa Mungu. Na anahakikisha kwenye hiyo mipango unaamini kama ni Mungu anayezungumza na wewe. Kwa kitu cha kwanza ambacho kinazuia ndoto za watu wengi ni mipango ambayo sio ya kimungu. God will not manifest katika mipango ambayo sio ya kwake. Hawezi kumanifest. Hawezi. Hata uombe miaka 20, hata uombe miaka 10, God will not manifest kwenye mipango ambayo sio ya kwake. That is a spiritual principle. Ni kanuni ya kiroho. Kwa hiyo shetani anahakikisha anapanda mbegu ya mipango ya kishetani, na anahakikisha unaiamini hiyo mipango, unaanza kuexecute hiyo mipango ambayo ameipanga ndani ya moyo wako. Muulize mwenzako, wewe mipango yako ipo kwenye kundi gani? Sasa nasema kila siku, mtumishi, mbona mimi sijibiwi, wengine wanajibiwa? Mipango sio ya Mungu. Kwa hiyo vita ya kwanza ya kuzuia ndoto inaanza ndani ya moyo wa mtu. Na nitakuonesha mifano ambayo shetani anaitumia kupanda mbegu ya uharibifu ndani ya moyo wa mtu. Shetani ana uwezo wa kukuotesha ndoto na akakuaminisha kwamba hii ndoto inatoka kwa Mungu. Shetani ana uwezo wa kukuonesha maono na akakuaminisha haya maono yanatoka kwa Mungu. Na ukajishangaa Unaanza kuyafanyia kazi yale maono. Unaweza ukajishangaa unaanza kuifanyia kazi ile ndoto. Unasema Mungu amezungumza sana na mimi kwa njia ya ndoto. Tena hii ndoto imejirudia zaidi ya mara moja. Na neno la Mungu linasema Mungu huzungumza zaidi ya mara moja. Huyu lazima ni Mungu anazungumza na mimi. Kuna mtu mmoja alikuwa anataka kufanya biashara. Mtumishi wa Mungu akamwambia, katika hii biashara ya kilimo ambayo unataka kufanya, usifanye hii biashara. Akamkataza. Lakini mtumishi wa Mungu alipomkataza yule mtu, yule mtu akasikia msukumo sana ndani yake. Akasema huyu mtumishi hajafunuliwa mafunuo, mimi na experience ndoto za namna hii, na experience maono ya namna hii. Na shetani alivyomjanja akamharakishia yule mtu apate fedha. Kuna fedha zingine zinaletwa na shetani, sio kila fedha inaletwa na Mungu. Ikaingia kwenye akaunti milioni 35. Akasema mambo si ndo haya. Umeona Mungu anavyo facilitate. Jamaa tena ana confidence. Akachukua fedha. Kulikuwa kuna shamba la familia. Akaenda kuinvest kwenye ile shamba. Na kitu cha kwanza walichomwambia, kwenye hili shamba ili uweze kuinvest inatakiwa tupate kisima ili uweze kufanya irrigation. Kwa hiyo wakaanza process za kuchimba kisima. Na katika zile process za kuchimba kisima ilikuwa inamgharimu milioni 14. Na tena wapendwa wakiona mtumishi umwambia alafu vitu vinaenda vice versa, akasema huyu mtumishi vipi huyu? Huyu mtumishi alikuwa ananizingua huyu bwana. Mbona mambo yanaenda fresh? Wakaanza kuchimba kisima. Katika kuchimba kisima wakatafuta maji, maji hayakuonekana. Na wale watu wakahakikisha wanakimbia na ile milioni 14. Akabakiwa na 16. Mipango ya shetani mwanzoni inaonekana ni mizuri sana, lakini mwishoni kuna kilio kimetengenezwa. Milioni 14 ikaondoka. Wakaisubiria ile milioni 10 na ngapi nyingine iliyobakia, ikaondoka tena 16. Akabakiwa yuko empty, anaanza kutegemea mshahara. Milioni 34 imeondoka mikononi mwake kwa sababu ya mipango ambayo sio mipango ya Mungu. Akaanza upya. Sasa sijui alienda kumfuata tena mtumishi wa Mungu, sijui utamfuateje. Hela yote ikawa iko wasted. Kwa hiyo nataka nikuoneshe namna adui anavyoweza kuweka mipango ndani yako, na akishaweka mipango anahakikisha unaiamini ile mipango, unaanza kuifanyia kazi ile mipango. Ndio maana watu wengi waliofanikiwa sana ni watu ambao wameweza kukomboa mioyo yao kinyume na mipango ya shetani. Ndio watu wanaweza kufanikiwa sana. They are very powerful people. Ni watu wenye nguvu mno ambao wameweza kukomboa mioyo yao na wakatofautisha kati ya mipango ya shetani na mipango ya Mungu. Na kuna wengine nguvu za giza wametumia watu unaowaamini, watu ambao unawapenda, kuplant mipango ambayo sio ya kimungu ndani yako. Kuna mtoto mmoja Mungu amemuita kwa ajili ya kusoma mass communication, lakini wazazi wake wanataka asome kitu kingine. Wazazi, not God, wazazi.
Kwa wale wazazi wakahakikisha wana influence ili yule mtoto aende kusoma kozi wanaoitaka wao, sio kozi anayoitaka Mungu. Kwa leo na kesho yule mtoto akianza kuhangaika kwa habari ya ajira, akija kwa mtumishi wa Mungu siwezi nikashangaa, kwa sababu sicho alichokisomea ambacho Mungu alikusudia. Kuna mtu mmoja nilikutana naye kwenye ibada ya Ijumaa, wakati naomba, napita kuombea watu, Roho Mtakatifu akaniambia huyu ni mwanasheria, lakini anachokisomea ni kingine kabisa, sijamtuma mimi. Nikamuuliza unasomea nini? Akasema nasoma mambo ya finance. Can you imagine? Maana yake huyu mtu anaenda kupoteza miaka 3 kwa sababu ya hila za adui. Kwa hivi ninavyozungumza, kuna watu wapo katikati yetu, you have wasted a lot of years kwa sababu ya mipango ya adui. Watakao shaka, nani, mbona anapiga makofi? Watu wanashangaa mbona anapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ameelewa sana na Mungu atashughulika naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinasaidia kutimia kwa ndoto za kimungu ni lazima uweze kutofautisha mipango ya adui na mipango ya Mungu na mipango yako binafsi. Kwa hiyo kanuni ya kwanza katika ulimwengu wa roho, kabla huja execute kitu chochote hapa duniani, hakikisha unaingia magotini unamuuliza Mungu, what are your plans? Mipango yako ni ipi? Nikiwauliza wengi mlivyokuwa mnaingia huu mwaka 2023, utakuta hakuna hata mmoja aliomba hiyo prayer point. Mungu nijulishe mipango yako ni ipi? Mungu nijulishe mipango yako ni ipi? Hakuna hata mmoja. Lakini tayari ulikuwa na plans zako, umeshaziweka ndani ya moyo wako, unasubiria kuzifanya. Kwa hiyo sasa kanuni ya kwanza, kabla hujafanya chochote, ingia magotini, omba, muulize Mungu, mipango yako ya mwaka 2024 ni ipi? Tell me my Lord, niambie mipango yako ni ipi? Alafu Mungu atakufunulia. Na utashangaa Mungu akikufunulia, maisha yako yatakuwa ni mepesi mno, kwa sababu kila unachokifanya Mungu atakuwa yuko nyuma yako. Na Mungu, neno linasema ni Alfa na Omega, anajua mwanzo na mwisho. Kwa hiyo yuko beyond ambavyo tunaviona sisi. Ndio maana ni muhimu sana, kabla hujafanya mpango wowote, hakikisha unamshirikisha Mungu. Kuna dada mmoja kila akinifuata ananiambia, mtumishi wa Mungu, mimi naomba uniombee prayer point ya mahusiano. Nikamwambia hiyo prayer point ndio mpango wa Mungu, kwamba nikuombee hiyo prayer point. Akasema ninasikia sana ndani yangu kwamba I should get married. Nikamwambia ah. Alafu wakati namwombea Roho Mtakatifu ananiambia, yani huyu arelax, kuna miaka kama 3 hivi, atulie tu, na mpango naye mingine kabisa. Bora wakina dada wanasema miaka 3 ni mingi. Miaka 3 ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia huyu yani atulie, ana kama miaka 3. Lakini mimi nikasema huyu nikimwambia atakuwa disappointed, kwa hiyo nitaanza kumwambia taratibu taratibu. Kila akiniona anakuja tu na karatasi limeandika mahusiano herufi kubwa. Wakati mwingine anaweka kwenye bahasha kabisa mahusiano, ananipa. Mungu anasema bado miaka 3. Miaka 3. Haya, muuliza Mungu kwa nini asubirie miaka 3? Ambia huyu namfanyia character building, namtengeneza tabia. Nikauliza tabia gani? Anasema ni mkali mno. Huyu ni mkali mno, mkali kama chui.
Kwa hiyo saizi hata nikimvusha hapa huyo mwanaume atakimbia. Bado nataka nishughulike naye, nitengeneze character. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa katika ulimwengu wa roho neno la Mungu linasema ni shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Ndio maana watu wengi ambao wanatembea katika shauri ambalo sio la Mungu ni rahisi sana kuacha hilo shauri. Kwa sababu yakija mawimbi yakipiga ni rahisi kukimbia. Zikija dhoruba zikipiga ni rahisi kukimbia. Ikija uchawi ukipiga ni rahisi kukimbia. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hilo shauri halina backup. Lakini shauri la Mungu ndilo ambalo lina backup. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, huyu ndo mtoto wangu wa mwisho. Nikasema huyu hajui tu Mungu anachowaza hapa. Huyu ndo mtoto wangu wa mwisho, sitaki tena, sitaki tena. Yeye anataka hata hiyo story ukichomekea tu kidogo anakuwa mkali. Baba niache, niache, niache. Hiyo hayo mambo hapana hayo. Kumbe mimi tayari nimeshapata ujumbe kuna mtoto mwingine anakuja. Na nikatulia tu nikasema subiria, subiria tuone. Subiria. Uje bwana, mipango ya Mungu haizuiliki. Yaani unaweza ukashangaa tu huyo mtoto ghafla amekuja. Japokuwa watoto hawaji ghafla, lakini unaweza ukashangaa ghafla. Ghafla huyu hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni shauri la Bwana. Muulize mwenzako, hilo shauri unalosimamia ni la nani? Hajakujibu eh? Wala usubiria kujibu. Mwache tu atulie. Unaweza kuta yote ni shauri lake. Hakuna hata shauri moja la Bwana. Lingine ni shauri la nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo assignment moja wapo tulionayo, ninakupa assignment ya prayer point. Zungumza na Mungu, muulize shauri ambalo linatakiwa kusimama katika maisha yangu ni lipi? Alafu Mungu atakufunulia. Mungu atakufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Kitabu cha Habakuki. Mungu akufungue macho ukiona kitabu cha Habakuki. Usije kwa umeenda kutafuta kwenye Agano Jipya. Ni Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3.
Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Habakuki ambaye ni nabii. Ukisoma mstari wa kwanza anasema, nitasimama katika zamu yangu na kujiweka juu ya mnara ili nione atakaloniambia na kunijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kuna kitu Habakuki alikuwa anakitafuta. Kuna jibu Habakuki alikuwa analitafuta. Alafu Mungu akamjibu akamwambia, iandike njozi hii, iandike, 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 iandike. Ukisoma katika Biblia za Kiingereza wametumia neno vision. Write this vision. Iandike hii njozi. Njozi yoyote, maono yoyote, ndoto yoyote ya kimungu inatakiwa kuandikwa. Ukiamka asubuhi unaiona, ukienda kulala unaiona, ukiamka asubuhi unaiombea, ukienda kulala unaiombea.
The vision should be written. Muulize mwenzako, wewe umeiandika njozi yako wapi? Ana hata sehemu alipoandika unaweza kuta. Mungu anamfunulia Habakuki afu anamwambia sikiliza, this should not be forgotten. Hiki kitu hakitakiwi kusahaulika katika maisha yako, kwa sababu haya maono ndo maono pekee ambayo utatembea nayo. Ninataka uyaandike haya maono, ninataka uiandike njozi, ninataka uandike vision. Habakuki akaanza kuiandika. Kwa lugha nyepesi, Mungu anazungumza watu wanaotembea bila kuwa na vision ambayo imeandikwa ni sawasawa na watu ambao ni blind, ni sawasawa na watu ambao ni vipofu. Na asiye na maono, neno la Mungu linasema atafanya nini? Ataperish. Kwa hiyo vitu havitakiwi kutokea kwa bahati. Kwa mfano hivi tunaelekea mwaka 2024, lazima uwe na vision plan ya mwaka mzima, mwaka 2024. Na unaanza kuiombea hiyo vision kabla mwaka hujaingia. Na unaanza kutembea katika hiyo vision mwaka mzima ukijua Mungu alizungumza kwa habari ya njozi. Kuna mtu mmoja nilimwambia, akaja akanifuata, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi kila ninachofanya kiendi. Nikamwambia akiendi wapi? Akasema yani, Bwana Yesu asifiwe. Akasema yani natumia nguvu kubwa lakini havionekaniki. Nikamwambia nioneshe, where is your vision plan? Akasema sina. Mungu akaniambia huyu hawezi kufanikiwa kwa sababu njozi yake hajaitilia uzito na wala hajaiandika popote na wala haoni kama ni muhimu. Na hata anapotembea anatembea katika shauri ambalo sio la kwangu. Nikampa assignment, nikamwambia, nikamfundisha namna ya kuandika vision plan. Alafu nikampa assignment ya kwenda kuandika. Ilikuwa ni mwaka juzi, hadi leo hajaniletea. Bwana Yesu asifiwe. Hadi leo naisubiria njozi yake, naisubiria, CEO ninaisubiria. Hadi leo sijaletewa vision plan. Any vision kabla watu wengine hawajaiamini, unatakiwa wewe kwanza uiamini ndoto yako. Maana ninachozungumza naelewa, kuna wakati mwingine hata jirani yako anaweza siamini ndoto yako. Kuna wakati mwingine hata rafiki yako anaweza siamini ndoto yako. Wakati mwingine hata ndugu wanaweza siamini ndoto yako. Lakini Mungu anachotaka kutoka kwako, anataka wewe ndo uwe wa kwanza kuamini vision ambayo ameweka ndani yako. Ndio maana anasema prophetically, nataka uiandike njozi, kwa sababu ni ishara kwamba nimeikubali, ni ishara kwamba nimeipokea, ni ishara kwamba hii njozi imetoka kwa Mungu na nitatembea nao maisha yangu yote. Wengine unalalamika mbona watu hawaji, kwa sababu hata wewe mwenyewe njozi yako huiamini. Sasa watu watakujaje? Watu hawawezi kuja. Wewe mwenyewe hauiamini njozi yako. Ukikaa peke yako unajicheka, unasema hivi kweli mimi nitafungua kampuni? Unaanza kujicheka. Hivi kweli mimi nitafungua kampuni? Unaanza kujicheka. Yaani wewe mwenyewe unajicheka. Hivi mimi kweli nitaendesha gari 0 kilomita? Unaanza kujicheka. You don't trust your vision. Mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuiamini njozi iliyopo ndani yake ni wewe mwenyewe, kabla watu wengine hawajaiamini. Ndio maana Mungu anamwambia Habakuki, I want this vision to be written. Ukiamini wewe, watu wengine wataamini. Na hapo mbele mstari, neno la Mungu linasema ukaifanye iwe wazi. Naomba nisome hicho kipengele. Kwa hicho kipengele cha pili.
Iandike njozi Ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Iandike ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Write this vision and make it plain on the tablets. Ujue Mungu alikuwa anazungumza prophetically kwa sababu alikuwa anaongea naye ni prophet. Zamani prophet akitaka kuproclaim kitu chochote anaenda kuandika kwenye vibao, na akiandika kwenye vile vibao yale maandishi yanatakiwa yaonekane, mtu yeyote atakayepita asome kirahisi. Na akishaandika vile vibao anaenda kuweka kwenye public places, anaenda kuweka kwenye maeneo ambayo kuna mkusanyiko wa watu wengi, anaenda kuweka sokoni, anaenda kuweka kwenye temple. Kwa kila mtu akipita anayaona yale maono. Hata ambaye hataki kusoma akiangalia tu ameshaelewa yale maono. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza. Mungu anatufundisha ya kwamba vision yoyote ukishaiamini, kuna watu wanatakiwa kuja waamini juu ya maono ambayo umebeba. Kwa sababu vision yoyote ya kimungu is not a selfish vision, is a corporate vision. Ni vision ambayo inatakiwa kuleta watu wengine wasimame pamoja na wewe. Hivi saizi ninavyozungumza kuna watu wanatakiwa kuja, lakini bado hujaiandika na kuiweka wazi katika vibao. Watu hawaioni, it is hidden, imefichwa, hawezi kuiona. Unatakiwa kubrandi maono yako kiasi kwamba yoyote ambaye anatakiwa kuwa sehemu ya maono uliobeba aje kwenye maono yako. Watu wapo wengi, kwa nini aje kwako? Lazima ubrand vision yako, lazima uamini vision yako ili watu wengine waweze kuja ndani ya vision ambayo umebeba. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wakipita tu sokoni wanaona maono ya Habakuki yameandikwa kwenye vibao. Wakienda kanisani wanaona maono ya Habakuki yameandikwa kwenye vibao. Wewe watu wakipita wanaona wapi maono yako? Watu wakitembea wanaona wapi maono yako? Au maono yako yamefichwa, unaamini wewe mwenyewe? Na katika kitu ambacho kinasumbua sana kanisa ni branding. Lazima uwe na ubunifu kwenye kujibrandi maono ambayo Mungu ameweka ndani yako ili watu waweze kuja. Ni hatari sana kufanya maono yako kuwa common. Ni hatari sana kufanya maono yako ni ya kawaida mno. Ni hatari sana kwa sababu people won't come. Na hata wakikusikiliza unavyoongea wanaona kabisa huyu mtu hana uhakika juu ya maono yake. Mimi nahisi nitaanza kusafiri kwenda nchi ya nje. Unahisi? You are not sure. Ninahisi nitakuja kufanya biashara ya dhahabu. Unahisi? You are not sure. Lazima udeclare, hata yule ambaye anakusikiliza aone, no, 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 no. This person anaamini juu ya kitu ambacho anakifanya. Hata kama mtaji bado unasuasua, unasema mimi ni mfanyabiashara wa kimataifa na very soon naanza kusafiri kwenda nje ya nchi kufunga mzigo. Na shangaa mtu anakwambia hivi mzigo nikiweka ninataka nifanye partnership na wewe, nataka niweke milioni 500. Kwa sababu anaona unaamini maono uliyobeba ndani yako. Lakini wengine mtu akikusikiliza wewe mwenyewe huamini. Na hata unapomweleza mtu yeye mwenyewe anaona kabisa huamini juu ya maono uliyobeba. Na neno la Mungu linasema ili aisomaye apate kusoma kama maji. Na Biblia ya Kiingereza inasema yeye anayesoma apate kukimbia. Maana yake kuna watu wanatakiwa kusogea kwenye maisha lakini kupitia maono yako. Kuna watu wanatakiwa kuinuka lakini kupitia maono yako.
Na hawa watu Mungu akiwaangalia anawaona hawa watu wamestaki sehemu, na wakienda kwenye makanisa kuomba, wakienda kwa watumishi kuomba, anasema kuna mtoto wangu mmoja yupo kwenye kanisa la Arusha, Reality of Christ. Mbona tayari nimeshaweka majibu ndani yake. Huyu mtu anatakiwa kuwa na kampuni. Na wakati huo wakikuangalia unaomba kwa habari ya promotion, unaomba kwa habari ya increment, naomba mshahara uongezeke. Mungu akikuangalia anaiona kampuni ambayo inatakiwa kwa ajili ya watu 1000, kampuni ambayo inatakiwa kwa ajili ya watu 5000. Ndio vision ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na Mungu akiangalia anaona kuna watu wanateseka, kuna watu wanalala njaa, kuna watu wanakosa ajira, lakini akikuangalia anakuona wewe ni jibu juu ya hao watu. Lakini wewe unaomba kwa habari ya mahusiano, sio mbaya kuomba kwa habari ya mahusiano. Ndio prayer point yako unaotembea nao mwaka mzima. Unaomba kwa habari ya ongezeko la mshahara na mkataba, Mungu anaanza kushangaa. You have to go beyond kile ambacho Mungu anakiona, utembee nacho hicho. Kuna watu hivi saizi ninapozungumza umeajiriwa, lakini Mungu akikuangalia anaiona kampuni ya kimataifa ipo ndani yako. International company anaiona ipo ndani yako. Kuna mtu kweli unafanya biashara, Mungu akiangalia hiyo biashara unaoifanya anaiona ni ndogo mno, anasubiria tu uchukue hatua ya imani ili ai extend hiyo biashara. Lakini wewe unaona hapa nimefika, mbona napata hela? Kupata hela sio shida. Shida, are you walking in the vision of the Lord? Unatembea katika maono ya Mungu? Muulize mwenzako hapo ulipofika ndo penyewe? Akisema ndo penyewe, basi hili somo halimuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Akisema sio penyewe, basi hili somo linamhusu sana. Naomba nisomee mstari unaofuata wa 3.
Mstari wa 3. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Hapo hapo. Anasema maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Anasema this vision is yet for the appointed time. Maana yake mwandishi anachozungumza anasema Mungu ni Mungu ambaye anatembea na muda. Chochote unachokiona chini ya jua kinaenda na muda. Maono yoyote yaliyopo ndani ya mtu yanaenda na muda. Na neno la Mungu linazungumza huo muda tayari umeisha amriwa. Maana yake katika ulimwengu wa roho Mungu ana mamlaka juu ya muda wa maono yako kutimia. Na anasubiria ule muda ukifika, Mungu anahakikisha hayo maono yanakuwa halisi katika maisha yako. Kwa vita ya kwanza iliyopo kwa watu ambao wamebeba ndoto kubwa, vita ya kwanza ni juu ya muda. Watu wengi ambao wamebeba ndoto kubwa, vita yao ya kwanza wanaokutana nayo ni muda. Shetani anahakikisha anakupotezea muda kiasi kwamba hata hayo maono yakija kutimia, it is too late. Our God is time conscious. Kwa hiyo hakikisha kanuni ya kiroho, siku inavyopita, hakikisha kile ambacho Mungu anakiachilia kwenye hiyo siku huo umekipokea. Usiruhusu siku ipite bila kile ambacho unatakiwa kukipokea haujakipokea. Hakikisha unakipokea kile ambacho unatakiwa kupokea, your daily bread. Hakikisha, kwa sababu is a part of your vision. Hakitakiwi kuchelewa hata kimoja. Kama umepoteza miaka 10, that is not the will of God. Sio mpango wa Mungu.
Kama umpoteza miaka 5, huo sio mpango wa Mungu. Mungu maono yake yamefungwa ndani ya muda. Yamefungwa ndani ya muda. Ndio maana nikakutolea mfano. Mtu anatakiwa kusomea sheria, anaenda kusomea mambo ya finance. Maana yake anatakiwa kumaliza miaka 3, alafu sasa ndo apply kwenda kusomea sheria. Akimaliza kusomea sheria labda miaka 4, inakuwa 7. School of Law mwaka mmoja inakuwa miaka 5. Anakuwa mpoteza miaka 8. Muulize mwenzako, wewe umpoteza muda gani? Atalia, asia kalia kidogo hii. Usiendelee kumuuliza asia kalia kidogo hii. Unaweza kuta kapoteza miaka mingi. Kwa hiyo what the Lord will do today, the very first thing, ataenda kurestore the time you have wasted. Ninavyozungumzia kwa habari ya kurestore, ataenda kukupa compensation juu ya miaka uliyopoteza. Kuna watu kabla Disemba haijaisha, Mungu anaenda kukupa compensation ya miaka uliyopoteza. Wengine mwaka 2024 utakapoingia itakuwa ni mwaka wa compensation. Neno la Mungu linasema nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Asemi nitarudisha vitu, anasema I will restore the years you have wasted. Nitarudisha miaka. Kuna watu hivi ninavyozungumza, kuna miaka imepotea kwenye biashara, lakini Mungu anasema no, I must restore the years. Kuna watu wamepoteza miaka kwenye mahusiano, lakini Mungu anasema hapana, I must compensate hii miaka uliyopoteza. Kuna watu wamepoteza miaka kwenye uchumi, lakini Mungu anasema hapana, I must restore what is wasted. Mungu akirestore, kazi yako itakuwa kuzunguka tu hivi kwenye kiti. Atakiwa ujiandae. Kama Mungu akiamua kurestore kwenye uzao, unaweza kushangaa unapata mapacha watatu, triplets. Mmoja huku, mmoja huku, mmoja huku. Kama baba ni mvivu, si itakuwaje? Maana akina baba anasumbua. Kama ni baba ni mvivu kusaidia kulea watoto, sijui utafanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuambia I will restore, aongelee kwa habari ya vitu, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anajua kila kitu katika ulimwengu wa roho. Anasema nikirudisha vitu haitatosha, ninataka ni restore the years you have wasted. Na kitu anachozungumza maana yake kuna vitu ambavyo ukiangalia kwenye ukoo wenu watu ili waweze kuvitimiza wanachukua 10 years, lakini utashangaa kwako ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi mitatu vyote vimetimia. Ujue Mungu ameingia tayari kwa ajili ya compensate what you have wasted. Kuna jeshi baada ya hili somo, kuna jeshi litanyanyuka, jeshi la matajiri ndani ya kanisa ambalo litaleta heshima ya Mungu ndani ya kanisa. I don't care kama unacho au hauna, lakini ninachojua ya kwamba kuna jeshi ya Mungu analinyanyua, na ili jeshi likinyanyuka katika kanisa, umaskini itakuwa ni story, kuombaomba itakuwa ni story, madeni itakuwa ni story. Ninaona matajiri ambao wanakwenda kunyanyuka ndani ya kanisa. Kama ndani ya kanisa watu walikuwa waingii top 10 ya matajiri ndani ya Tanzania, watashangaa kuna watu wanaenda kuingia top 10 ya matajiri. Kama unaamini ni wewe, sema amina kubwa. Kama unaamini ni wewe, sema amina kubwa. Na ukisema amina kubwa, Mungu anajua tayari umeamini, na hilo jambo anaenda kulitimiza, na hilo jambo anaenda kulitimiza. Wanaanza kushangaa kwenye magazeti, mbona hili jina tulikuwa tulijui? Mbona hili jina alikuwa wapi huyu? Alikuwa wapi huyu? Utasema siku moja nilienda kwenye ibada ya Jumapili and the Lord did it. Mungu akafanya jambo ambalo sitakuja kulisahau. Mungu akafanya jambo ambalo sitakuja kulisahau. Inatakiwa tufikie level kwenye kanisa, viti vyote vya kanisa ananunua mtu mmoja.
Mziki wote wa kanisa ananunua mtu mmoja. Hatuhitaji hata kuitisha harambee. It's just one person can buy. Saizi ndo tunaenda kwenye hiyo season. Ndo tunaenda kwenye hiyo season. Kuna mtu akaniambia mtumishi wa Mungu, nimeota ndoto. Nimekuja hapo kanisani watu wamejaa, alafu nikaangalia vitu wanavyokaa ni makushen ambao ni very expensive executive. Nikasema, oh my Lord, my Lord, there is where we are heading. Huko ndo sehemu ambako tunaenda. Huko ndo sehemu ambako tunaenda. Kama hutaki utajiri utashangaa tu umekuwa surprised. Utashangaa tu huku na 0 kilomita. Utashangaa huku una nyumba, utashangaa huku una visa, utashangaa huku una uzao, utashangaa kila kitu kinakufuata. Hata kama hutaki, Mungu lazima akusurprise wewe. It will come a season utasema huyu ndiye kanaye, mbona sikuchukua contact? Why, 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 why? Mbona sikuchukua contact? Mbona kila siku namuona kwenye vyombo vya habari anaingia Ikulu? Mbona sikuchukua contact? Bwana Yesu asifiwe. Watu wameshaanza kuchukua contact. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajiongeza. Watu wanajiongeza. Naomba nisome kipengele kinachofuata.
Inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake.
Anasema hivi, there is something, kuna kitu nakiona kwenye haya maono. Anasema haya maono yanachonishangaza yanafanya haraka kufikiria mwisho wake. Na nikasoma Biblia ya Kiingereza anasema, but at the end the vision will speak. Kumbe nikashangaa sana. Kuna kipindi inafika hauhitaji kujielezea. Maono ya Mungu yanaanza kuzungumza kwa watu. Hawahitaji kuuliza who you are. Maono yanaanza kuzungumza. Hawahitaji kuuliza wewe ni tajiri au la. Vitu ulivyo navyo vinaanza kuzungumza. Vitu unavyofanya vinaanza kuzungumza. Na hiki ndo ambacho kinaenda kutokea kwenye kanisa. Hautatumia nguvu zako kuwashawishi watu waje kwa Mungu. Vision yako itaanza kuzungumza na watu wataanza kuona. Watu wakishaanza kuona watasema tuoneshe Mungu wako yuko wapi. Tuoneshe unapomwabudu Mungu wako. Your vision will start to speak at the end. Kuna watu aina ya gari utaanza kuendesha ni vision inazungumza, ni vision, the vision, ni vision. Aina ya nyumba ambayo utaishi ni vision inaanza kuzungumza. Aina uzao utakuwa nao ni vision inaanza kuzungumza. Aina ya nchi ambazo utakuwa unaenda ni vision inaanza kuzungumza. Kuna watu walikuwa wakusalimii, utashangaa ghafla watu wanaanza kutafuta, wataambia tell more about you, tuambie kuhusu wewe, umefanikiwaje, fanikiwaje. Utawaambia siri yangu ni Mungu ambaye ninamtumainia, siri yangu ni Ebeneza, siri yangu ni El Shaddai ambaye nilimsubiria wakati wote, sikukata tamaa nilimsubiria, sikukata tamaa nilimsubiria. Kuna watu hivi ninavyozungumza, ninaona maono yenu yanaanza kuzungumza yenyewe. Hii tunaita ni injili kwa njia ya matendo, ni injili kwa njia ya matendo. Ile injili ya kupiga kelele sana, wasaizi wakati wako umepita. Hii ni injili kwa njia ya matendo. Aina ya vitu unavyokuwa navyo ni injili tosha. Aina ya maisha unaoishi ni injili tosha. Bwana Yesu asifiwe. Unamwamini Mungu? Sema amina kubwa. Anasema at the end, mwishoni hii njozi itaanza kuzungumza. Itaanza kuzungumza. Itaanza kuzungumza. Na mimi naelewa kwa nini Mungu anasema hivi. Kwa sababu kuna watu mmetumia mdomo kuwashawishi watu hawajaelewa. Wengine wamewadharau, wengine wamewacheka, wengine wameona kabisa nyinyi ni watu ambao mnapitia aibu. Mungu anasema no, no, you just keep on waiting. You just keep on waiting. There will come a season ambayo ya kwamba hautahitaji kuzungumza. Ni Mungu mwenyewe hayo maono aliyoweka ndani yako yataanza kuzungumza yenyewe. Na hii season ndo hii season ambayo imeingia ndani ya kanisa. Mwaka 2024 nina prophesy mwaka 2024 itakuwa ni mwaka ambayo njozi za watu zitaanza kuzungumza. Njozi za watu zitaanza Kuna watu naona wanaenda kumiliki nyumba, nyumba ambazo zinazungumza. Kuna watu wanaenda kumiliki magari, magari ambayo yanazungumza. Kuna watu wanaenda kumiliki makampuni, makampuni ambayo yanazungumza. Ndio nina declare hivyo, ndio nina declare hivyo ya kwamba ninaona watu wanaenda kumiliki vitu vinavyozungumza. Vitu vinavyozungumza haviwezi vikawa vitu duni, ni vitu ambavyo vimebeba utukufu wa Mungu, ni vitu ambavyo hapa duniani sio vya kawaida. Watatafuta gari, watashangaa lipo moja tu la kwako. Utaambia no, my vision is speaking, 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 my vision is speaking. Naona kuna biashara zinaanza kuzungumza, zinatolewa kwenye milioni 100 zinaenda kwenye mabilioni. Ninaona zinaanza kuzungumza, zinaanza kuzungumza, zinaanza kuzungumza, whether they like or they don't like, zinaanza kuzungumza. I declare and decree, maono yako yanaanza kuzungumza, yanaanza kuzungumza, yanaanza kuzungumza. Keti, keti. There is something the Lord wants to do today. Naomba nisomee kipengele kinachofuata. Rapasataya brakatia ropo.
Wala haitasema uongo, ijapo kawia ingojee.
Ijapo kawia ingojee. Wakati nasoma, Roho Mtakatifu akaniambia kuna watu wamekuwa katika season za kungojea. Kuna watu wamekuwa katika season za kusubiria. Mmesubiria kwa muda mrefu. Mmesubiria kwa muda mrefu. Umepita katika season ya kusubiria. Mungu ananiambia hao watu kuna kitu nataka kukifanya. Kama nilivyofanya kwa Lazaro. Kwa Lazaro kuna kitu. There is something I want to do today. I can hear the Spirit of the Lord is speaking. Anasema kuna watu, kuna kitu nataka kufanya leo. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Yohana sura 11, kuna familia moja ambayo Yesu alikuwa anaipenda sana, familia ya Mariamu na Martha na Lazaro. Neno la Mungu linasema, linamtambulisha Mariamu, linasema huyu Mariamu ni yule Mariamu aliyempaka Yesu marhamu. Marhamu ni mafuta ambayo ni very expensive. Alilipa gharama kubwa ambayo sijawahi iona katika huu mji yoyote aliyelipa hii gharama. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu wamefanya vitu vikubwa kwenye ufalme wa Mungu, ukajua kwamba Mungu amekusahau. Lakini what I want to tell you, the season is come. The season has come. The season has come. The season has come. Ninaona kuna watu walimpaka Yesu marhamu, walitoa sadaka kubwa kama za Kornelio, ukajua Mungu amekusahau. Mungu alikuwa anasubiria, anasubiria, anasubiria ifike siku ya nne, pale ambapo watu wamekata tamaa, wanajua Lazaro amekwenda, Lazaro amekufa, Lazaro amefukiwa kwenye lile kaburi. Mungu anasubiria katika siku ya nne. Neno la Mungu linasema wakamtumia ujumbe ya kwamba yule uliyempenda, yule uliyempenda hawezi tena. Na neno la Mungu linasema Yesu akajibu jibu moja la kushangaza. Akasema, ninauona ugonjwa huu sio ugonjwa wa mauti. Ninataka nikupe mtazamo mwingine juu ya changamoto unaopitia, mtazamo wa kimungu. Kuna watu mnapitia madeni, unajua ndo mwisho wako umefika, lakini Mungu anasema no, I see the glory coming. Ninaona utukufu wa Mungu unakuja kwenye maisha yako. Kuna watu mmedharaulika, unajua ndo mwisho wako unafika, lakini Mungu anasema hapana, huyu hajui kinachoenda kutokea. Ninaona utukufu wa Mungu unaenda kumshukia. Kuna wengine hivi ninavyozungumza, Uchumi wenu ni karibia uko mwisho, ni karibia uko mwisho. Lakini Mungu anazungumza, anasema nikiangalia hii changamoto sioni shida yoyote. I see the glory. I see the glory. I see the glory. I see the glory. Ninaona utukufu wa Mungu unakwenda kujifunua kwenye maisha ya watu. Hicho ndo ambacho Mungu anakiona. Mungu akawajibu Mariamu na Martha, akawaambia sikiliza. Anaongea yeye mwenyewe akiwa bado hajafika katika ule mji. Anasema wao wanaona mauti, lakini mimi ninachoona naona tofauti. Unachokiona wewe sicho anachokiona Mungu. Hey. Kuna watu unadhania kufanikiwa kwako kutachelewa sana, lakini mimi naiona kesho, kesho, kesho. Naiona kesho kuna jambo linatokea. Ninaona asubuhi ya leo kuna jambo linatokea. Naona jioni ya leo kuna jambo linatokea. Sioni kama ukichelewa, sioni kama ukichelewa, sioni kama ukichelewa, sioni kama ukichelewa. Mimi naona kuna jambo. Mimi naona prophetically ya kwamba kuna jambo linakwenda kutokea siku ya leo, ya kwamba kuna jambo linakwenda kutokea siku ya leo. Neno la Mungu linasema Yesu akakaa katika ile sehemu siku mbili, akuondoka katika ule mji mpaka Lazaro akafa, akaingizwa katika lile pango. Kuna watu mmeomba maombi ukajua Yesu amekuacha, ukajua Yesu asikii. Ila ninachosikia ndani yangu, anasubiria siku ya nne. Na siku ya nne ni leo. Alikuwa anasubiria siku ya nne, sio kwamba amekaa kimya. Kuna watu naona pointi hazijaijibiwa miaka mingi, lakini leo ndo siku ya nne, leo ndo siku ya nne, leo ndo siku ya nne. Nina prophesy, leo ndo siku ya nne, leo ndo siku ya nne, leo ndo siku ya nne. Na ninavyo prophesy ninaona kuna nguvu inaingia kwenye mioyo ya watu. Leo ni siku ya nne, leo ni siku ya nne, siku yako imefika, ni leo, ni leo. Neno la Mungu linasema Yesu akatembea akafika katika ule mji. Hey. Alipofika katika ule mji akasema, no, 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 no. Lazaro hawezi kukaa kwenye hili kaburi. Lazaro hawezi kukaa kwenye hili pango. Bado kuna ndoto ndani yake. Bado kuna ndoto. I see a dream. Ninaona ndoto ipo ndani yake. Lazaro kwa nini aishie hapa? Ninaiona bado ndoto ipo ndani yake. Neno la Mungu linasema akawaambia, toeni jiwe kwanza. Mungu leo anaanza kushughulika na vinavyokuzuia juu ya ndoto yako, kama ilivyo kwa Lazaro. Akawaambia nataka jiwe litolewe. Najua bila jiwe kutolewa Lazaro hii ndoto yake haiwezi katimia. Nataka hilo jiwe litolewe. Kuna jiwe la aibu linatolewa siku ya leo. Kuna jiwe la umaskini linatolewa. Kuna jiwe la mipaka linatolewa. Shata, ninaona hiyo prison haiwezi kushikilia tena. Ninaona hilo pango haliwezi kushikilia tena. Ninasikia sauti ya Yesu anasema nataka nishughulike na vinavyowazuia, na vinavyowazuia. Jiwe, jiwe naamrisha litolewe, jiwe naamrisha litolewe. Haijalishi ni zito kiasi gani, hilo jiwe la ukoo naamrisha litolewe, hilo jiwe la mizimu naamrisha litolewe, hilo jiwe la kiganga naamrisha litolewe. Hiyo ndoto uliyoibeba ni kubwa sana, haiwezi kafukiwa kwenye hilo kaburi, haiwezi kafukiwa kwenye hilo pango. Wengine ulijua hapo ndo mwisho wako, ya kwamba hautatoka, lakini nasikia sauti ya Yesu anasema toeni jiwe kwanza, toeni jiwe kwanza, toeni jiwe kwanza, toeni jiwe kwanza, toeni jiwe kwanza. Na hivi ninavyozungumza, katika ulimwengu wa roho kuna vizuizi vinaondolewa, kuna vizuizi vinaondolewa, vile vilivyokuzuia juu ya ndoto yako vinaondolewa, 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 vinaondolewa. Naona miale ya moto inatoka kwenye kinywa changu. Yesu, hayo mawe yawe yaliyoweka magonjwa leo naamrisha atolewe, leo yanaamrisha atolewe, leo naamrisha atolewe, leo naamrisha atolewe, leo naamrisha atolewe. Kitu kilichonishangaza, neno la Mungu linasema Yesu baada ya jiwe kutolewa akwenda ndani ya kaburi, akaita akasema, Lazaro toka nje. Hey, sikiliza nikwambie, kama sauti ya Yesu Maiti inaweza kutii sauti ya Yesu. What about your situation? Hey, you don't know what the Lord is speaking right now. Kama maiti ya Lazaro iliyokufa baada ya siku 4 inaweza kutii sauti ya Yesu, vipi kuhusu changamoto unayopitia? Vipi kuhusu changamoto unayopitia? Hii sauti inayoitoa sio ya kwangu, ni Mungu anazungumza kupitia mimi. Chochote nitachotamka kitabeba uhai tena, kwa sababu naiona ndoto yako haiwezi kuzimishwa tena. Naiona ndoto yako haiwezi kuzimishwa tena. Chochote nitachotamka, I see life. Ninaona uhai. Na hivi ninavyozungumza, wale watu ambao wako spiritually sensitive, tayari kuna kitu kimeanza kufanyika. Tayari kuna kitu kimeanza kufanyika. Tayari kuna kitu kimeanza kufanyika. Ninazungumza na hayo madeni. Ninazungumza na hayo madeni. Na hivi ninavyozungumza yanatii sauti. Ninazungumza na hayo magonjwa, na hivi ninavyozungumza yanatii sauti, kwa sababu sio sauti yangu, ni sauti ya Yesu. Nazungumza na hiyo ndoa, inatii sauti. Nazungumza na mahusiano, inatii sauti. Nazungumza na hiyo biashara, inatii sauti. Aya bashataraba laba baba baba. Yesu akawaambia, ninaona Lazaro amefungwa mikono, ninaona Lazaro amefungwa miguu, ninaona Lazaro amefunikwa kwenye uso, ninaiona sanda, katwe hiyo sanda, afunguliwe, afunguliwe, afunguliwe. Na mimi na declare chochote kilichokufunga leo unafunguliwa, leo unafunguliwa. Ndoto yako ni kubwa wewe, hauwezi kukaa katika hilo gereza. The prison cannot contain you. You are too powerful, you are too powerful. Wewe ni special, wewe ni special. Nani aliyekuambia wewe duni? Nani aliyekuambia huwezi? You are special, you are special. Yakata, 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 da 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 da. Riba ba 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 ba. Iba ba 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 ba. Iba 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 ba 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 ba. Ay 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 ay. Watu wanatolewa, watu wanatolewa. Ninaona malaika wa vita wanatoa watu kwenye mapango ya familia, kwenye mapango ya familia, kwenye mapango ya familia, kwenye mapango ya uchawi, kwenye mapango ya uganga, kwenye mapango ya mizimu. Wewe una ndoto kubwa, una ndoto kubwa. Wakati wako umefika, wakati wako umefika. Umesubiri sana. Your time, your time is now, is now, is now, is now. Wale waliobeba ndoto ya ukombozi kwenye familia, waliobeba ndoto ya ukombozi kwenye familia, toka wewe kwenye hicho kifungo, toka kwenye hicho kifungo, toka. Ninaona fresh oil, fresh oil. Naona mafuta mabichi, naona mafuta mabichi, naona mafuta mabichi, naona mafuta mabichi. Acha kajoa chekijo, ejo bradio goa, eko to braga goa, eko to braga goa, atwa goa gwaita, rika twatwa, raba baba baba baba. Lazaro, where are you, where are you? Lazaro, where are you, where are you? Hawezi kukaa hapo, umekaa kwa muda mrefu. Ninaona mahusiano yamekufunga kwa muda mrefu, lakini unatoka, lakini unatoka. Ninaona uchumi uliofungwa kwa muda mrefu, lakini unatoka. Oh my God, naona Roho Mtakatifu ameshuka juu ya watu, juu ya watu, juu ya watu, juu ya watu. Haya ni mafuta ya kuvunja nira, haya ni mafuta ya kuvunja nira, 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 vunjika, nira, vunjika, nira, vunjika, nira, vunjika, nira, vunjika, nira, vunjika. Wewe ndio utakuwa wa kwanza, wewe ndio utakuwa wa kwanza kwenye familia yenu, kwenye familia yenu. Ninaona hilo pango lilimzuia baba, ninaona hilo pango lilimzuia mama, lakini wewe ndo wa kwanza. Toka, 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 raba, toka kwenye hilo pango. Pango linaachia, pango linaachia, pango linaachia, pango linaachia. Naona malaika, yes, naona malaika, naona malaika. Nasikia tetemeko la nchi, nasikia tetemeko la nchi, kama ile siku ambayo Yesu alifufuka. Nalisikia hapa ule mshindo wa koma, na usikia hapa. Ulikuwa unajiona mdogo, lakini wewe ni jeshi, wewe ni jeshi. Nasikia mshindo wa mkoma. Ikajobadia, ekajobadia, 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 ekata. Nasikia mshindo wa wakoma wanne unatembea. Hii ardhi ya Arusha inatikisika kwa hatua zako. Zuza, azuza zona, azuza zona, azuza zona.
Azuza zona, azuza zona, azuza zona. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Sijaona mafuta namna hii. Nasikia sauti inaniambia, nataka nimtumie, nataka nimtumie, nataka nimtumie, nataka nimtumie. Alafu nimesikia sauti inasema, enyi malango nyanyueni vichwa vyenu, malango ya Arusha nyanyueni vichwa vyenu huyu apite, nyanyueni vichwa vyenu huyu apite. Nasikia malango ya Arusha yanaambiwa kwa sauti ile, sauti ya baragumu, sauti ya kukutusha. Nasikia inasema, enyi malango ya Arusha nyanyueni vichwa vyenu. Isha, isha, warriors of the Lord. Haya sasa, haya sasa, nyanyuayo malango, osis, osis, yale majeshi ya malaika, nyanyuayo malango, yale malango ya muda mrefu ambayo hajaifunguka yananyanyishwa echochekwa lekatwakapa ekatwakata ikatwakata rekatwakatai asopakata rikatatata. Malango yananyanyuliwa, malango yananyanyuliwa, watu wameanza kupita, watu wameanza kupita. Yale malango ya biashara yaliyokuwa yamefungwa, enyi malango nyanyueni vichwa vyenu, mfalme wa utukufu apite. Yale malango ya ndoa yaliyokuwa yamefungwa, nyanyueni vichwa vyenu, mfalme wa utukufu apite. Yale malango ya magonjwa, nyanyueni vichwa vyenu, mfalme wa utukufu apite. Yale malango ya uchumi, nyanyueni vichwa vyenu, mfalme wa utukufu apite. Yale malango ya shaba, ile mipigo ya chuma, nyanyueni vichwa vyenu, mfalme wa utukufu apite. Ninaona mashujaa, ninaona mashujaa walioshikishwa silaha, silaha za vita, silaha za vita. Unajisikia kuomba, unajisikia kuomba. Ikata, ikata, ikatatata, ikatatata, rempaso rababababa. Hii ni season ya mashujaa ndani ya kanisa, ya mashujaa ndani ya kanisa kukomboa vya kwao. Ninaona roho ya maombi inaachiliwa juu ya watu. Naona roho ya maombi, naona miali ya moto kwenye viti, kwenye viti inapita. Achobakobada etotatiatota rigasontai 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 goba rabababababa. Ayayayayaya ayayayaya. Nasikia wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa. Hauwezi kuvumilia kwenye hicho kiti. Utukufu wa Mungu unaongezeka. Wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa. Rama rama mama mama mama. Nasikia ndoto iliyopo ndani yako ni kwa ajili ya nchi. Ndoto iliyopo ndani yako ni kwa ajili ya familia. Ndoto iliyopo ndani yako ni kwa ajili ya ukoo. Hiyo ndoto imekuwa ikipiga kelele, sasa inakuwa halisi, sasa inakuwa halisi, sasa inakuwa halisi. Rakazoma gobada, ekazoma gobada, ekatabagado, ensosoto, rabasotogera, rabasotogera, rababababa. Nasikia ndoto yako, ndoto yako inaachiwa. Wale walioshikiliwa ndoto zao inaachiwa. Ile ndoto iliyozimishwa toka ukiwa mtoto leo inaachiwa. Ile nyota iliyozimishwa toka ukiwa mtoto leo inaachiwa. Ipa, ipa, ipa. I am a soldier in the battlefield. I am a soldier in the battlefield. I am a soldier. Damu ya Yesu, pita kwenye malango, pita kwenye malango, malango ya Arusha. Nyanyua vichwa vyenu, nyanyua vichwa vyenu, nyanyua vichwa vyenu, nyanyua vichwa vyenu. Ropo popo. Zata, zata, zata tata. Raka zata tata. Rapa papa. Raka